Habari. Kwa majina naitwa Shabani Wakati Maliyatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa toka mwaka 2019 hadi mwaka 2024. Kubwa lililonisukuma mpaka kuingia katika nafasi ya uongozi ni maendeleo ya mtaa, na mimi nikaona kwamba nina mchango katika mtaa wangu, nina mchango katika eneo langu. Kwa hiyo nishiriki kuingia kwa dhati kabisa kusukuma, kushawishi, kupambana, kuwakilisha masuala mazima ya maendeleo ya mtaa wangu na changamoto nyingi ambazo zinahitaji ushirikishwaji, ushirikiano wa jamii, wa wananchi na wadau mbali mbali. Kwa hiyo ajenda zangu kubwa, dhamira yangu kubwa ilikuwa ni maendeleo, maendeleo, maendeleo kubwa, kushughulika na changamoto za maendeleo ili fursa za kimaendeleo zipate kupatikana. Lakini lililo la msingi na la muhimu kwanza ni shukrani. Hili ni jambo kubwa. Yeyote ambaye hawezi kushukuru kidogo, basi hata kikubwa hawezi kushukuru. La kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Si kwa uwezo wangu, si kwa ujanja wangu, bali kwa kutaka kwake leo nami nimefika hapa. Jitihada pekee hazitoshi kabisa kabisa. Lakini pili ni washukuru wazazi wangu kwa malezi, kwa mpaka kufikia hapa nilipo, wamefanya jambo kubwa kubwa sana. Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, kuanzia wanachama, viongozi wa ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa, kwa ushirikiano, kwa jitihada zao, kwa hatua toka nimetia nia mpaka nimefikia kufikia katika hatua sasa ya kuipata nafasi hii na kuwa kiongozi na kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Hakika kabisa shukrani za pekee ziende kwa viongozi wangu wa matawi, kamati za siasa, makatibu wenye viti, niende kwa wakatibu kata, wenye viti kata na kamati nzima ya kata. Ni shukrani za pekee nizipeleke kwa viongozi wa wilaya, nao wamefanya nafasi yao kubwa, wakaona sasa wakati huu nami ni sehemu naweza kusukuma gurudumu la maendeleo la mtaa wa Bonyokwa kwenda katika sura ya maendeleo. Lakini shukrani zingine ni kwa familia, kwa mke, watoto, jamii kadha wa kadha. Lakini shukrani za pekee ziende kwa meneja wangu toka tumeanza harakati hizi, Jabili Mtamani, mkurugenzi wa Director Mtamani TV. Ni shukuru pia Director Mtamani TV kwa jitihada zake mbalimbali katika swala zima la upashanaji habari na shughuli kadha wa kadha katika mtaa wangu wa Bonyokwa. Wakati naingia ofisini nimekuta iko miradi inaendelea. Iko miradi inaendelea. Mradi wa kwanza nimekuta mradi unaoendelea ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Bonyokwa. Kwa jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha nasimamia, nafuatilia viwango na standard zote ziweze kukamilika, watoto wetu waweze kuanza. Ni kweli mpaka Januari shule yetu ya sekondari ya Bonyokwa ikawa imekamilika na watoto wameweza kupokelewa. Tumepangiwa watoto 400 wa kuanza kidato cha kwanza na hatua hizo zimeendelea, watu wameripoti na sasa wako shuleni. Lakini pia kwa upande wa elimu nikawa nimepokea mradi uliokuwa unaendelea mwishoni wa ujenzi wa vyoo matundu 7 kutoka, shukrani za pekee kwa mbunge wa jimbo la Segerea kutoa katika mfuko wa jimbo amejenga matundu 7. Sasa nimeingia sasa nami nimeweza kusukuma Kwa upande wa vyoo vya shule za msingi tulikuwa na upungufu. Kwa jitihada za uwakilishi za kulisemea jambo hili limeleta mafanikio. Tumeweza kupata sasa kutengiwa pesa milioni 20 za ujenzi wa vyoo matundu 10. Tumeanza na sasa hivi tupo katika hatua za mwisho kuona kwamba jambo hili linakwenda kukamilika. Tayari kuna mradi mkubwa unaendelea, mradi wa ujenzi wa maabara. Kila sekondari lazima kuwe na maabara. Kwa hiyo tumeanza ujenzi wa maabara na sasa hivi tumeshafanya foundation ya maboma matatu. Hiyo ni hatua na juhudi zinaendelea kuhakikisha kwamba tunazikamilisha maabara zetu ili hatua zingine zipate kuendelea. Na mradi mwingine nimekuta masuala mazima ya maji. Bonyokwa ilikuwa ina maji ikitegemea visima, ikitegemea maji ya kununua kwenye malori kadha wa kadha. Kwa hiyo mtangulizi wangu ameweza kushughulika na hilo, serikali imeweza kupushi, mbunge ameweza kupushi, mradi wa maji umekuja Bonyokwa na ulianza katika wakati mgumu sana. Kwa maana watu wengi walijua kwamba watawekewa maji, wamefungiwa maji, miundombinu ya maji. Watu wengi walidhani kwamba jambo hili ni bure. Kwa hiyo wakati tumeingia limetupa shida kidogo, kwa sababu tumekutana na DAWASCO wana watu wengi wanaowadai katika mradi ule awamu ya kwanza. Kwa hiyo watu wameweza kufungiwa maji, wameweza kuwekewa miundombinu yote, lakini namna ya kulipa zile gharama watu wengi zikawa zimewashinda. Kwa hiyo kuna changamoto ya pesa nyingi iko chini, haijarudi upande wa DAWASCO ili mradi uende kwa kasi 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 zaidi. Kwa hiyo baada ya kukaa na kujadili swala hili, tukaona kwamba watu sasa wanaohitaji maji kwa sasa hivi basi wafike ofisi ya serikali ya mtaa, wawe na picha mbili, wawe na kitambulisho, wapate fomu ya utambulisho itakayowapeleka DAWASCO kwa mmoja mmoja. Wakiwa wengi watakuwa na muktasari tutakao wapelekea DAWASCO. Uhitaji ule basi utapelekea basi wanahitaji kwa sasa hivi katika kiwango atakachukua ameambiwa, basi angalau alipe nusu yake ili aweze kuingiziwa maji. Lakini pia nikafanya jitihada za kutafuta taasisi ije itoe huduma na matibabu bure. Nikapata taasisi moja inaitwa Direct Aid Society. Nimeweza kuwafuata nikawaomba ili watu washiriki kwenye maendeleo wanahitaji wawe na afya. Kwa hiyo nikaona afya ni jambo la msingi sana. Lakini ndani yake pia nikakuta kutokana na uchumi na changamoto mbalimbali, watoto wengi wanaumwa UTI, watoto wengi wanapata changamoto kwa sababu hawajapata tohara, na familia nyingi zina changamoto ya kipato. Kwa hiyo na yenyewe pia nikawaomba waweze kunisaidia jambo hili. Baada ya kukamilisha taratibu za kwa mganga mkuu wa manispaa, tarehe 22 ya mwezi wa pili zoezi hili likaanza. Lengo kubwa ilikuwa ni kusaidia wananchi wa Bonyokwa waweze kutibiwa bure na kufanya tohara bure. Hizi pesa ambazo wangeweza kujitibia na kufanya tohara watoto wetu ziende katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tulifanikiwa. Lengo ilikuwa tufanye kwa wakazi wa Bonyokwa 250, tukavuka lengo tukafanya 321, lakini waliofika walikuwa 434. Hiyo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa pili 2020. Siku ya tarehe 23 ni zoezi la kufanya tohara. Lengo ni kufanya watu 50, watoto 50, na tulifanyia katika zahanati ya Bonyokwa. Zoezi hili linahitaji umakini na utulivu. Kwa hiyo tulifanikiwa kufanya watoto 50, tohara kwa watoto 50 na mkubwa mmoja. Tuliweza kufanikiwa, lakini tulikuwa na idadi kubwa ambayo ina uhitaji wa zoezi hili. Kwa hiyo tukawaomba tena wenzetu washirika wetu Direct Aid Society kwamba warudi tena, wakatupangia tarehe 8 wakaja, tukaweza kufanikiwa kufanya tohara kwa watu 52. Kwa hiyo jumla tukafanya tohara kwa watoto 100 na wakubwa watatu.
Kwa hiyo tunashukuru sana zoezi hili ambalo limeweza kubakisha uchumi kwa watu, kwa sababu kila mmoja aliyefanyiwa tohara mtoto wake ameweza kuokoa karibuni shilingi 50,000 ambazo ameweza kuzirudisha katika shughuli za maendeleo. Bado tunawaomba ndugu zetu tuendelee kuwa nayo. Kwa hiyo shukrani kwa Direct Society. Lakini pia katika masuala ya elimu tuliona kuna changamoto kubwa katika shule yetu ya msingi na ya sekondari. Kwa hiyo tarehe 4 tukafanya kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo Komoyo na zingine zikiwemo Haki Elimu. Kwa hiyo tukaweza kufanya tukio kubwa la siku ya wapendanao tarehe 14 kwenda kusaidia watoto wetu vifaa mbalimbali vya kujifunzia vikiwemo vitabu, madaftari na vitu vingine kadha wa kadha. Kupitia kampeni ambayo nimeianzisha na nimeiasisi ya Right Way Campaign. Lengo ni kushughulika na watu wote wenye uhitaji katika mtaa na kata ya Bonyokwa. Swala lingine ambalo nilikuta katika miradi inayoendelea ni swala zima la urasimishaji makazi. Urasimishaji makazi lina faida kuu tatu. Ya kwanza ni kuondoa migogoro baina ya mtu jirani na jirani, kuondoa migogoro. Faida ya pili ni kuinyang'anya serikali umiliki wa ile eneo, kwa sababu ardhi yote ni mali ya serikali. Unaporasimisha, unapopima mpaka kufikia kwenye hati, unanyang'anya umiliki kwa serikali. Ikitaka kulitumia wakati mwingine italazimika ikulipe. Lakini ya tatu ni kuirasimisha, kuibrandi, kupata hati ili uweze kuitumia kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ambayo awamu hiyo zoezi hilo limeshapita. Kwa hiyo niseme tu katika hatua hii, wale wote ambao wameshalipa, wameshamaliza zoezi kwamba kulipia gharama za urasimishaji, mambo mazuri yanakuja, kwa sababu hatua zote za msingi ziko katika hatua, zimebaki hatua ndogo zikamilike. Kwa hiyo baada ya hapo umeona sasa kila mtu atapata nafasi yake. Wote waliolipia, wote waliopandiwa mawe wanakwenda katika zoezi zima la kupata hati. Niwatoe wasiwasi katika hili, nimelifuatilia vizuri mwakilishi wenu, nimeshughulika nalo vizuri, nimeshatoka ngazi ya manispaa, mkoa, sasa hivi nipo katika ngazi ya wizara, ambayo sasa Wizara ya Ardhi tunasubiri zitoke ramani zetu, mawe yetu yasome. Kwa hiyo twende kwenye upataji wa hati kupitia kulipia stakabadhi mbalimbali za serikali. Tuna barabara kutoka Segerea kuja Bonyokwa. Hii ni kama alama sasa. Barabara hii ilikuwa chini ya manispaa na wameweza kuitengeneza kwa kiwango cha lami kilomita 2, kwa tumebakiwa na kilomita 1.2 kufika Bonyokwa hapa mwisho. Sababu tuna barabara kubwa mbili. Kuna hiyo ya kwenda Segerea na hii ya kutoka Kinyerezi kwenda mpaka Kimara. Hii iko chini ya TANROADS. Lakini hii ya kwenda Bonyokwa Segerea ilikuwa chini ya manispaa. Baada ya kubadilishiwa umiliki iko chini ya TARURA. Na TARURA walikuwa hawana fedha, sasa hivi TARURA wameshatenga fedha, wakati wote wanaweza kuendelea na ukamilishaji wa jambo hilo. Lakini katika masuala ya ulinzi na usalama, ulinzi na usalama liko eneo lilitengwa kwa ajili ya kituo cha polisi, na mimi nimelipokea, nimeliona, na kulikuwa na kamati inashughulika na hilo jambo. Kusema kweli, bajeti ya kituo hiki ilikuwa ni kubwa, na kadri walivyoweza kupambana na nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeshaliweka katika mpango kazi, na niwaombe wananchi wakati wote tutakapokuja ushiriki wenu kuhakikisha kwamba tunapata ujenzi wa kituo cha polisi kikubwa. Kwa hiyo ule wajibu wetu, ile michango yetu, wakati wote tujiandae, utaratibu ukianza tushiriki kuona kwamba tunapata kituo cha polisi kikubwa.